Zinaonyesha kuna alama inaonyesha. Ila hizi hapa tunaangalia ni waya ya cable na tunaangalia tunatakiwa kuchomeka. Kwa hiyo ni kitu hiki, ila hii ni sehemu ya cable. Tumekubali, si ndio? Lakini tuna waya mwingine ambao tulisema ni VGA cable. Sawa? Waya VGA. Nadhani mnaona jinsi unavyoonekana, si ndio? Moja kwa moja kwa neto ukiangalia sehemu yake sahihi inatakiwa kuchomekwa ni wapi? Ni hapa, si ndio? Lakini tukiangalia hizi za zamani, ukiangalia ilikuwa ni hapa, lakini hapa tuna shimo ambalo linafanana na nini? Na humu, si ndio? Sasa kila shimo lina matumizi yake, na kama tulivyosema yanaendana na maumbile. Kwa hiyo hili hapa tunaliangalia muonekano wa hii sehemu ambayo tunakwenda kuchomeka. Ukiangalia kuna sehemu ndogo na kuna sehemu kubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka sehemu ndogo ikakaa kwenye ukubwa na sehemu kubwa ikakaa kwenye ndogo, lazima ziendane. Kwa hiyo tunastahili kuichomeka hapa, si ndio maana yake? Baada ya kuchomeka kuna screw hizi kwa ajili ya kufunga ili iweze kujishikiza pale ilipo, kuzuia aidha kuchomoka. Unaweza kuwa unafanya kazi mtu akagusa waya huku ikafanyaje ikatoka. Sasa ukakaa pale na kama hujaelewa ni kwa sababu gani, unaweza ukasema imezima, kumbe ipo hewani, ila changamoto iko wapi? Ipo kwenye waya. Tukija kwenye monitor yetu sasa, huu waya kuna sehemu ambayo inastahili kuchomeka huu waya wa VGA, na kwa monitor yetu ilivyo lazima tuishushe, tuibinue chini, tuiangalie. Hilo tundu linaonekana sehemu gani la kuchomeka? Liko hapo, si ndio? Tukiliangalia pakubwa pako juu, si ndio maana yake? Padogo pako huku chini. Kwa hiyo tunaichomeka hapa hivi, si ndio? Tukishamaliza kuchomeka hapo tunaunganisha, yani sio ya kukandamiza sana, tunatakiwa tunaiweka kwa kutumia nguvu kidogo sana, maana tukilazimisha tunaweza tukaharibu vifaa vyetu. Hapo tunakuwa tumefanyaje? Tumekamilisha kuunganisha kompyuta yetu. Lakini upande wa hapa kuna waya ule wa pili ambao ni wa power cable. Kuna waya
Power cable kwa ajili ya
ndio hivyo kwa ajili ya kwa sababu na hii hapa ina chanzo cha moto.
Mmeondoka na vifaa. Kundi la kwanza atakuwa Msonda au Upendo.
Hii ndio power cable ya pili kwa ajili ya kuingiza chanzo cha umeme kwenye hii hapa. Na hii pia ni sehemu pia vile vile ambayo inastahili kuchomekwa huu waya. Ukiuangalia kulingana na jinsi ulivyo, ni sehemu gani ambayo tunatakiwa kuchomeka? Sehemu gani? Kwa uelekeo gani? Kwa uelekeo huu, ndio? Yaani na kama ni sehemu yake utakapochomeka tu utauona wenyewe unafanyaje? Unakubali bila shida yoyote. Hapo sasa hapo sasa tuna uwezo tukishachomeka kwenye umeme, tuna uwezo wa kuwasha kuanzia kwenye chanzo mpaka kuja wapi? Kwenye kompyuta yetu pamoja na monitor. Na hii monitor pia ina sehemu ya kuwashia. Tunamalizia. Ukiangalia tunakuja kuwasha. Sawa. Ukiangalia kwa mfano hii kompyuta yetu, button ya kuwasha ni hii hapa. Sawa? Unawashia hapa. Na kwenye hii monitor yetu sehemu hii hapa ndio ya kuwashia. Ukiangalia vifaa vingi vya umeme kuna hichi kitu kilichochorwa hapa 01. 0 ina maana 1 pale ni kuwasha, 0 ni kufanyaje? Yani simu hiyo tafsiri yake ndio hivi, ina maana kazi yake zote mbili.
Kwa
Ukiminya mara moja utakuwa umewasha. Utakapominya upande wa mwingine utakuwa umefanyaje? Umezima. Na halikadhalika hata kwenye upande huu.
Kwa maana hiyo na hii hapa haka kadude kanawasha na kuzima.
Ndio maana yake. Na ukija hapa kuna mlango huu kwa ajili ya kuweka either ni CD kama unaweza kutumia, lakini pia ukiangalia huku kuna matundu ambayo ni ya USB ambayo tunaweza tukachomeka hivi vitu au tukachomeka vitu kama vile flash. Sawa?
Kwa ajili ya kuweka kitu ndani ya kompyuta au kutoa kitu ndani ya kompyuta. Matundu yote haya yanafanya kazi hizo hapa kwenye haya matundu.